Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba imemalizana na winga machachari kutokea katika nchi ya Zambia ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Zanaco. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri ambaye kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wanasubiria muda muafaka wa kuweza kumtambulisha mwinga huyu machachari, ambapo ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto, ana uwezo wa kucheza winga wa kulia, vile vile ana uwezo wa kucheza kama namba 10 anapokuwa uwanjani. Moses Phiri ni raia wa Zambia, ana umri wa miaka 27, alizaliwa tarehe 3 Juni 1994 na ana urefu wa sentimita 170 na anapendelea kuvaa jezi namba 29 ama namba 9 anapokuwa uwanjani. Ifahamike Moses Phiri ni mchezaji wa viwango vya hali ya juu kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni uwezo wa baadhi ya matukio ambayo mchezaji huyu aliweza kuyaonyesha. Ukiangalia katika video yetu, Moses Phiri ameweza kuwafinya finya mabeki na kushinda goli. Ukiangalia mabeki na kipa wamebaki wakiduana kushika kiuno wakimtazama Moses Phiri vile anavyofanya na kuweza kuuzamisha mpira huu kimiani. Tunamkumbuka Moses Phiri katika mechi ya Yanga dhidi ya Zanaco ambapo Yanga alifungwa goli 2-1. Kuna mchezaji alikuwa katika klabu ya soka ya Zanaco alivaa jezi namba 9. Huyu si mwingine ni Moses Phiri. Aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika mchezo huo, aliweza kuwafinyafinya mabeki wa klabu ya soka ya Yanga, na kwa upande mwingine aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, na hakika kila mtu aliweza kukubali uwezo ambao uliweza kuonyeshwa na mchezaji huyu. Ukiangalia ana sifa nyingi akiwa uwanjani, ana uwezo wa kucheza winga wa kulia, winga wa kushoto. Simba Sports Club wamemalizana na Moses Phiri, na ifahamike mara baada ya Simba kutua katika nchi ya Zambia ambapo walienda kucheza dhidi ya Red Arrows, basi walipata wasaa wa kukutana na viongozi wa Zanaco na kukamilisha dili hili la mchezaji Moses Phiri, ambapo Simba wameahidi kumpa fedha nyingi na mshahara mwingi zaidi ya ule ambao alikuwa akipewa Zanaco. Ifahamike mchezaji huyu katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya nchini Zambia aliweza kushinda mabao 13 huku akitoa asisti 7. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa anapokuwa uwanjani. Ifahamike maisha yake ya kucheza soka, basi alishakwenda kucheza soka nchini Ureno, ambapo Ureno alicheza katika klabu ya Colvia Soccer Club, na kwa upande mwingine alicheza mwaka 2017 na akakaa kwa takribani mwaka mmoja, na mara baada ya hapo akarudi katika nchi ya Zambia na kujiunga na klabu ya Buildcon mnamo tarehe 1 Julai 2018, na katika klabu ya Buildcon alikaa kwa muda na sasa akarudi katika klabu yake ya zamani ambayo ilimtoa ni Zanaco. Na ifahamike Zanaco ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Moses Phiri ukimwangalia ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba Sports Club wameweza kuvutiwa naye sambamba na Mzambia mwingine Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama anatajwa kuingia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwenda kuongeza nguvu katika kikosi hiko, ambapo Chama ameshindwa kuendana na mazingira, vyakula, hali ya hewa katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo Chama anahusishwa kutua katika nchi ya Tanzania kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na vyombo vingi vya habari nchini Zambia, Misri na kule Morocco vinadai kwamba mchezaji huyu tayari ameshavunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane. Kinachosubiriwa tu ni ufike mwezi wa kwanza ili aweze kutua katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Moses Phiri ukimwangalia na uwezo mkubwa sana, akiungana na Chama basi sipatii picha pale katikati, balaa itakayokuwa itakuwa ni balaa si la kitoto ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kuvutiwa na uwezo wa Moses Phiri. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anajituma akiwa uwanjani, anakaba, hapotezi mipira na ana uwezo wa kuchambua mabeki anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Moses Phiri kwa sasa ni mali ya Simba, na kama inavyoonekana katika video yetu ana uwezo mkubwa sana mchezaji huyu. Hakika vipenzi na mashabiki wa Simba wataweza kuvutiwa na uwezo wake. Cha msingi tu ni kumpa muda pale atakapofika ili aweze kuendana na mfumo wa kocha Pablo Franco Martini. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Je, Moses Phiri ni usajili sahihi ndani ya kikosi cha Simba na ataweza kuifanyia Simba makubwa? Dondosha maoni katika session ya comment, kisha mtakie heri ili aweze kufanya makubwa katika ligi yetu, kwa sababu tukiangalia Wazambia wote ambao wamesajiliwa katika nchi ya Tanzania wameweza kufanya vitu vizuri, tukianzia kwa Clatous Chota Chama, Tukienda kwa Larry Bwalya ni Wazambia ambao wamefanya vizuri katika klabu ya Simba na kwa ligi yetu kwa ujumla. Tukiangalia kwa upande mwingine kuna baadhi ya Wazambia wengi ndio hivyo wanafanya vizuri kama hivyo, lakini ndio hivyo Moses Phiri ni usajili wa kwanza katika dirisha dogo ndani ya klabu ya soka Simba. Bwana mdogo ana uwezo mkubwa sana. Bwana, hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumtakia? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.